Inafanya kazi kwa sheria. Ili bima iweze kukulipa au kutokulipa, lazima kuwe na mwamuzi pale, ijulikane mwenye makosa ni nani. Kwa hiyo ni lazima, ndio maana umuhimu wa polisi unapokuja pale, mnapopata ajali lazima trafiki afike pale, apime, kuwe na mchoro ule. Ukishakuweko mchoro, anakuwa na taarifa. Akishakuwa na zile taarifa mnaenda mahakamani. Mkifika mahakamani, hakimu akishasikiliza anahukumu mwenye makosa ni nani. Sasa yule mwenye makosa aliyeonekana kwamba ndiye aliyesababisha ajali, makosa ni yake, bima yake ile, kampuni yake yeye ya bima ndiyo itakayomlipa yule aliyeumizwa.
Kwa jina naitwa Crispin Makoki. Swali langu ni kwamba mama, kwa mfano naendesha chombo changu cha moto ambayo ni bajaji, ikafika bahati mbaya mtu nimemgonga, yaani nimegonga gari yake, hiyo bima inamlipa au mimi ndo namlipa? Kwamba hiyo 100,000 na shilingi 40,000 ngapi? Ndio bima kubwa ambayo sisi tunaruhusiwa kukata, au ipo kuna chini ya hapo au zaidi ya hapo, ili mimi yule nikimgonga na gari iwe ni rahisi kufanya ni kumlipa huyo wa gari niliyemgonga, nilipe kiasi gani cha bima, ili yule nikimgonga wa gari inabidi bima imlipe.
Naitwa Fabiano Kazembe. Swali umesema kwamba labda tumepata ajali, nimepata ajali hapo. Sasa ili kudhibitisha kama hii ajali je, nilileta kizembe au ni halali? Kwanza tuende au nimesababisha. Hapo wakati huo mimi niko ndani. Sawa, huko wakati niko Lupango mimi nimewekwa ndani. Sasa hii bima sijaona ni faida yake, sijui ni ipi sasa hapa. Kwa sababu gani? Kwamba mpaka kesi ende mahakamani, wakati huo mimi nishaumia na abiria wangu alishaumia, ina maana bima bado haijatusaidia hapo bado. Mpaka kwamba ushahidi ukathibitishwa kwamba hii bwana, hii ajali jamaa alisababisha kweli au huyu jamaa ndo mzembe. Sasa hapo yani sijaona manufaa yake kwamba inanisaidiaje. Kama nimepata tatizo, niende kwa wakala nilipokatia bima au naenda sehemu gani? Nani anayefuatilia ile? Wakati mimi niko ndani huko. Sasa nani atasaidia hiyo bima, inasaidiaje? Au ni kwa ajili ya kwamba sisi hiyo bima mimi naona manufaa yake inatusaidia hao majamaa tu 30,000, si ndio? Yaani bima sina wakazo kwa sababu 30,000 kwamba
Kwa sababu bima ndogo ni bima ambayo inamlinda yule mtu wa tatu. Sawa, kama nilivyozungumza mwanzoni. Hata wewe kama mtu wa tatu inaweza ikawa abiria uliyompakia kama ni bajaji. Mtu wa tatu inaweza ikawa hata ile gari ambayo umeigonga. Kwa hiyo bima yako ya 141,600 itakilipa kile chombo ambacho umekigonga. Sawa. Kwa hiyo hata hiyo bima ndogo inatosha. Unapokuwa na bima kubwa, maana yake italipa kile chombo, italipa na chombo chako pia. Lakini unapokuwa na bima ndogo inaangalia tu yule mtu wa tatu ambaye ni chombo ulichokigonga, ila sio chombo chako. Inapigwa kutokana na ni asilimia ya thamani ya chombo chako. Kwa mfano kama hizi bajaji shilingi ngapi kawaida bei zake?
Milioni 8 pamoja na kusaini.
Milioni 8. Labda tunaweza labda tujaribu hapa hapa kupiga ili tujue katika hali ya kawaida. 4.25
Ngoja tuone apige hesabu.
gawanya.
Unaweza pia ukaanza kumhoji afande,
Kwa hiyo hii inaweza ikaenda mara 1.18. Inaweza ikafika 400,000 na shilingi 2,000.
Ambayo ni kwa mwaka.
Hiyo ni kwa mwaka, yes.
Na ndio maana nilipokuwa ninaanza hapa nimesema kwamba hakikisha unakata bima kwa wakala aliyesajiliwa. Na nimekuambia kwamba ukienda kukata bima, nenda kwenye ofisi uangalie kwamba je, ana leseni ya mwaka huo. Alafu siku hizi tuna mtandao huu hata kwenye simu ya kiganjani unaweza kuhakiki kwamba taarifa zako zimeingizwa. Unamkomalia yule wakala kwamba niingize, ni kutoa taarifa kwa huyo aliyekukatia bima. Kwa hiyo sasa kama wewe ulikatiwa bima barabarani, amekwambia tu bima 20,000 hii ukakata, hayo ndio madhara kufanya mambo hayo ya ujanja kama unavyosema. Kaja tu anakuletea kitabu ya oya oya oya, kuna bima hapa 20,000, wewe unakubali, unaona hii bei rahisi, unakubali kukata kwake. Lakini kuna hasara, yule ni mchawi. Kwa Kwa sababu utakapopata ajali utahangaika tu, na wale hawawezi kukwambia wazi kwamba hiyo labda ni feki. Utaulizwa nani amekukatia, humjui, alikuja brother akanikatia. Haisaidii. Ndio maana tunataka mtoke huko sasa, mwelimike, muwe mjanja. Tena kitu kingine ninachowashauri, mfungue wakala wenu. Nyie si mna nani? Mna chama chenu. Fungueni wakala, muwe na wakala wenu, mjihudumie wenyewe. Miezi mitatu basi akija ofisi mnayo, hamna shida yoyote. Fungueni wakala ili muweze kujua kwamba, yani muweze kujihudumia.
Tatizo hapa ni elimu. Tukishapewa elimu ya kutosha, tukaelewa njia ipi tupite ili tuweze kufaidika na bima. Bima inasaidia. Kwa hiyo kikubwa hapa tutenge muda mje mpate elimu ya kutosha. Pale unapopata tatizo kwa bima hii nifate taratibu zipi ili niweze kunufaika na hii bima. Hapo hakuna ugumu wowote, ni taratibu kutosha ili hii kazi unayoifanya uifahamu vizuri. Usipoifahamu ndo leo utakata bima ya 20,000 ukiamini kwamba unamkwepa polisi, kumbe kuna matatizo mengine kibao ambayo umeyaweka nyuma. Lakini ukiwa una elimu yako ya kutosha utajua ukate bima ipi na sehemu ipi, na wakati umepata shida ufuatilie taratibu zipi ili uweze kunufaika. Kwa hiyo ni swala la msingi hapo kwamba hawa TIRA kwa sababu wako hapa, tujipange vizuri, mpate elimu ya kutosha. Kama sio kesho, kesho kutwa, basi ni lini tuwaite waje watoe elimu ya kutosha. Na mimi itakuwa inanisaidia baadhi ya mambo mengi kwa sababu mtakuwa mmeelimishwa vya kutosha. Waangalie huu utitiri wa makampuni ya bima na mawakala wa bima, wamekuwa ni wengi, lakini wengi wao wanakuwa wako kibiashara zaidi, hawana muda wa kuelimisha wateja wao pale, hata pale wanapopata matatizo wafanye nini. Kwa hiyo niombe tu wasimamizi wa bima kwa maana ya TIRA wawe karibu na hawa mawakala wa bima ili tatizo la kuwa na bima feki na nini liishe, na ikiwezekana wafanye operation kuondoa hawa mawakala feki ili tuondokane na tatizo la bima feki. Kumekuwa na shida ya bima feki na hizi zinatoka kwa mawakala. Kwa hiyo niombe tu kwamba hawa TIRA, wasimamizi wa bima, wawatembelee hawa mawakala wa bima na makampuni ya bima ili tuwabaini wapi ni halali wapi ni feki.